Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda na anaendelea kutuongoza. Tunashukuru Mungu hata kwa afya zetu. Mungu anaendelea kutupa nguvu ya kumtumikia. Fursa yote ambayo unapata itumie kumshukuru Mungu, haujui ya kesho. Na pia kwenye Jumapili ya leo, naomba kwa pamoja tuzidi kuomba Mungu akatujalie mvua ya kiasi, sio mvua ya uharibifu, sio mvua ambayo inaleta maangamizi. Tunataka mvua ya kiasi ambayo itasaidia mashamba yetu yapate chakula, tupate chakula, mazao yakuwe mazuri. Hivyo tuombe, kwa sababu kila kitu ni chake Mwenyezi Mungu. Hali ya hewa, kila kitu ni yake Mwenyezi Mungu. Mungu tujalie mvua ya kiasi. Jumapili ya leo, natumaini pia umeshiriki katika misa takatifu. Huwa nasisitiza Jumapili kashiriki katika misa takatifu. Pengine kama wewe ni mgonjwa ni sawa, Mungu anaelewa na mwenyewe akakujalia uponyaji, lakini usikae tu nyumbani, oh, ni siku yangu ya usafi, unatoa manguo zote ndio unataka kufua, viti zote nje ndio unataka kudeki nyumba. Nenda kashiriki katika misa takatifu, utafua nguo zako baadaye, utadeki nyumba baadaye. Shiriki katika misa takatifu, usikize mahubiri, ushiriki pamoja na wenzako, uombe na Christian community, upokee Ekaristi, pate nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Pia nawashukuru hizi siku kadhaa ambazo nimekuwa mgonjwa, mmeniombea. Mungu azidi kuwabariki. Nimeendelea kusikia vizuri na kupata nguvu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Mungu atatenda. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kutenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ni ya 18. Tutasoma mstari wa 30 hadi 40. Basi Eliya akawaambia watu, sogeeni karibu nami. Wao wakamkaribia. Kisha Eliya akaijenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imebomolewa. Alitua mawe 12, hesabu ya makabila 12 yaliyopewa majina ya wana wa Yakobo, ambaye Mwenyezi Mungu alimwambia, jina lako litakuwa Israeli. Kwa mawe hayo Eliya alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu. Akachimba na mtaro kuizunguka madhabahu hiyo, mtaro uwezao kuchukua kama debe 1.5 la nafaka. Kisha akapanga kuni vizuri, akamkata vipande vipande yule fahali, akaviweka juu ya kuni. Kisha akawaambia watu, jazeni mitungi 4 maji, mkaimwagie dhabihu hii ya kuteketezwa pamoja na kuni. Wakafanya hivyo.
Kisha akawaambia, rudieni tena. Nao wakafanya hivyo mara ya pili. Naye akawaambia, fanyeni hivyo tena mara ya tatu. Nao wakafanya hivyo. Maji yakatiririka chini pande zote za madhabahu, hata yakajaa mtaroni. Mnamo alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, Nabii Eliya aliikaribia madhabahu, akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, waonyeshe watu leo hii kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu, Ee Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie. Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto ukaiteketeza dhabihu hiyo ya kuteketezwa, kuni, mawe na vumbi, na kuyakausha maji yote mtaroni. Watu walipoona hivyo, walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Ndipo Eliya akawaambia, wakamateni manabii wote wa Baali, msimwache hata mmoja wao atoroke. Basi watu wakawakamata wote, naye Eliya akawapeleka mtoni Kishoni, akawaulia huko. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Unijibu, e Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie. Unijibu, e Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Yaani, umewahi kuwa katika hali ngumu, katika shida fulani, mpaka unasema tu Mungu akujibu, ndio watu wanyamaze, ndio watu wasiongee, ndio watu wajue kwamba unamtumikia Mungu ukweli, kwa sababu ya yale ambayo unapitia. Unakuwa na changamoto fulani au unakuwa na hali fulani, unasema tu kweli, Mungu wewe usiponijibu hapa, mimi kwisha, na pia jina lako litaisha, watu hawatatambua kwamba wewe ni Mungu. Kwa hivyo Mungu, fanya jambo. Mungu akatende jambo fulani, akabadilishe hali yako, hali yangu, hali yetu. Ni kwa sababu ya jina lake na ni kwa sababu pia ya mahusiano ambayo tuko naye na Mwenyezi Mungu.
Watu wanajua sisi ni wa Mungu. Wanajua hata tumeweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu, tenda jambo. Ukinyamaza, yani Mungu akinyamaza kwa hali yetu itakuwa ngumu. Jibu la Mwenyezi Mungu litafanya watu wajue yeye ni Mungu. Itafanya watu wajue yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo Mungu, tunatarajia majibu kutoka kwako. Zungumza kwa hali zetu. Tupee majibu kwenye hali zetu, familia zetu, kazi zetu, afya zetu. Saizi mafuriko ndio haya yanataka kutumaliza. Mungu, usitunyamazie, zungumza ndio ulimwengu ukajue wewe ni Mungu. Ulimwengu ukajue tunakutumikia wewe. Hatuna Mungu mwingine ambaye sisi tunamtumikia ila wewe. Tuna Mungu mwingine tunamtumikia ila wewe. Tumsifu Yesu Kristo, ila wewe. Naomba Mungu, katika hali zetu zote za maisha, watu wanaangalia tuone Mungu wake anayeomba atafanya nini. Mungu, hivyo ndivyo watu wanatuangalia, tuone huyo Mungu anaomba kila siku, anamtolea sadaka kila siku, atafanya nini katika hii hali yake. Kwa hivyo Mungu, tukumbuke tunaposali. Mungu, tunaomba ukajibu maombi yetu. Watu wa kuku nje, mabaali, manabii wa Baali, manabii wa uongo wa kuku nje wananyosha vidole sema, ona hata Mungu wao hajajibu. Lakini Mungu, naamini unaenda kujibu na kuyajibu kabisa maombi yetu. Unaenda kuyajibu na kuyajibu kabisa maombi yetu. Sala zetu hazitakuwa za bure. Sala zetu hazitaenda bure. Na unaenda kujibu na muujiza. Unaenda kujibu na miracle. Unaenda kujibu kwenye hali zetu na muujiza wa kuonekana. Ndio watu watajua tunatumikia Mungu aliye hai. Ndio watajua kwamba kule ambako wako sio kuzuri, warudi kwake Mwenyezi Mungu. Warudi kwake Kristo. Wamrudie Mwenyezi Mungu.
Tunaomba tu Mungu atuimarishe. Naomba tu Mungu atujibu kwa kishindo kikubwa sana. Na Mungu naamini anaenda kujibu maombi ya kila mmoja wetu na muujiza mkubwa ambao hujaifanyika. Watashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Watashangaa. Mungu yuko na ratiba mzuri na kila mmoja wetu. Mungu hayuko kwamba mimi nataka kuaibisha, hapana. Hapana, sio kuaibisha. Mungu atawaaibisha. Tumsifu Yesu Kristo. Nitaomba tuanze nyuma kidogo kwenye sura ya 17. Mungu alimuinua Eliya wakati Ahabu alikuwa amejenga hekalu kwa miungu. Alikuwa ameingiza nini? Miungu kupitia kwa mke wake. Jambo ambalo halikumfurahisha Eliya. Halikumfurahisha Eliya. Miungu imeinuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue watu wanapoinua miungu yanatuharibia maisha. Yanakuwa kama ni, yanakuwa upinzani mkubwa, yanapinga mambo mengi ya Mungu. Sasa lazima tupambane na miungu na madhabahu za kishetani ziondoke, isiwe na nguvu yoyote kwetu, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na tunamtambua Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu, tunamtambua Mungu. Kwa vile tunamtambua Mungu, tusikubali kunyamaza wakati watu wameinua madhabahu za kishetani, wameleta miungu, alafu tunanyamaza. Kemea, frustrate them na maombi, waumie. Sali kabisa hata kwenye parokia yako, sali kabisa kwenye plot ya yenye mnaishi, sali kabisa mahali ambapo unaishi. Ndio hata wakati mwingine unasikia watu wanasema mama fulani anaomba sana, kijana fulani anaomba sana, baba fulani anaomba sana, wanatusumbua kwenye plot. Muulize na kufanya aje, na kusumbua kwa njia gani? Yaani ni kwa sababu watu kama unapata wengi wao wameingiza vitu vichafu. Wameinua altari chafu. Sasa unaposali hizo altari zao chafu zinaharibika. Hauwezi kuja kufunga mdomo wako. Sasa wataanza kukupiga vita ili usisali. Wataanza kukupiga vita Ili usiombe. Wataanza kupiga vita ili hata usimtukuze Mungu. Usinyamaze. Endelea kusali. Endelea kusali, endelea kuomba, endelea kumlilia Mungu. Unaposali, unapoendelea kumlilia Mungu, moto itaendelea kuchoma na kuharibu vitu zao. Ndio kile Eliya alikuwa anafanya. Pia Eliya kwenye sura 17, kwa sababu anamwabudu Mungu, alikuwa na connection la wingu, la mbingu. Aliweza kufunga mbingu, hakuna mvua kwa miaka 3.5 mpaka atakapozungumza. Mpaka atakapofanya nini? Zungumza. Yaani Mungu anatusikiliza. Mvua ni ya Mungu. Ambia Mungu tumefunga. Hawataendelea kuenjoy mvua yako na kuzalisha vyakula ila hali wa kuabudu wanakutukana. Tunafunga. Ukame ukaingia. Wewe ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Nena jambo litakayofanya wakina Ahabu wajue kuna Mungu. Funga mbingu. Baadaye Mungu alituma kunguru ili kuwa inamletea chakula. Yaani hata kwa hali ngumu, mtumishi wake Mwenyezi Mungu hautakosa. Mungu atatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba maisha yako inasonga mbele. Kuhakikisha maisha yako inafanya nini? Inasonga mbele. Hautakwama. Hata kama ni kutumia kunguru, atakulisha. Wewe mtumikie, mtumainie. Mtumikie, mtumainie. Baadaye Eliya alienda mafichoni. Enda mafichoni na neno la Mungu linasema, ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa 3 wa ukame, neno hili la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Kumbuka, uende kujionyesha kwa mwenye anakutafuta sio rahisi, lakini anayekuambia nenda ni Mungu. Kwa hivyo hata kudhuru, hata kufanya chochote, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Atakulinda na anajua ana mpango gani na maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli Eliya kujificha. Alipokutana na Obadia alimwambia, nenda ukamwambie bwana wako kwamba niko hapa. Hatujifichi wachawi, hatujifichi waganga, sijui ni wakina nani, watu ambao mmeinuka kutupinga. Hatujifichi, tunawaambia tuko hapa. Tunawaambia tuko hapa. Hatujifichi hata kidogo, kwa sababu Mungu ametuambia tuje tukajionyeshe. Ndio maana tumekuja, ndio maana tumejitokeza. Obadia aliogopa kidogo, kwa sababu Obadia ni wale manabii ambao wanajua ukweli, lakini courage hawana, wanakuwa na uoga kiasi. Tuache uoga tunaposimama kwenye kazi ya Mungu. Vita viko, tutapigwa vita, tutafanyiwa vitu vibaya, lakini tusimame imara katika kazi ya Mungu. Tusimame imara katika kumtegemea Mungu. Tusiweke uoga mahali popote. Mungu atatutetea. Mungu atatutetea. Mungu atatupigania katika maisha. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Obadia ilibidi aende akamwambia Ahabu kwamba Eliya yupo. Walipokutana, Ahabu alipomwona Eliya alisema, kumbe kweli ni wewe mtaabishaji wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wakina Ahabu, tunaposali, tunapofanya kazi ya Mungu, wanatuona kama sisi ndio tunataabisha watu, sisi ndio tunafanya watu waingie kwenye mashida, ila hali ni wao wanaweka blames kwetu. Ulipoanza tu kuomba hapa, tulianza kuumia. Yaani inamaanisha usiombe. No, shida ni nyinyi, mavitu ambazo mmeingiza, matunguli ambazo mmevaa, nyumba za wachawi ambazo mnatembea kila siku na kwenda kwao, manguvu za baharini ambazo mmeingiza kwenye watoto, kwenye shule, kwenye maisha yetu. Sasa sio sisi wenye kuwataabisha, ni nyinyi ambao nyinyi wenyewe mmefanya hayo yatendeke kwenyu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wao. Sasa mara nyingi tunakuanga na blame game. Wakina Ahabu wanasema sisi ndio ni wataabishaji, Na baadaye Eliya akamwambia, mtaabishaji wa Israeli si mimi bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Ni wao, sio sisi. Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Hapo ndio kuna shida. Ndio mnafanya watu wanateseka hivi. Kama ungeleta miungu, kama ungeleta manyoka zako, kama ungeleta nguvu za kiuchawi, familia yako angekuwa inaendelea hivi. Kwa hivyo ni wewe unasumbua. Nyinyi akina Ahabu ndio mnatusumbua. Ndio mnafanya tunayapitia haya tunayoyapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya akamwambia sasa wakusanye hao manabii wake wote, wake na wa mke wake wa uongo. Wakakusanywa wote, na ikawa kwamba wakakusanywa wote. Nafurahia alichosema Eliya. Kisha Eliya akawakaribia watu hao, akawaambia, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, mfuateni; lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Hata ndio huwa nauliza nyinyi ambao mnanisikiliza, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Si mtangaze msimamo. Kama unataka kumfuata Mungu, mfuate. Kama unataka kufuata mavitu zako, madunguli zako, fuata. Fuata. Muache kutusumbua. Muache kujificha ficha hata kwenye kanisa. Mavitu ambayo unataka kufuata, fuata. Kama humtaki Mungu, kaa kando, wache sisi ambao tunamtaka Mungu tumfuate Mungu. Mnayumba yumba nini? Mara umekuja kanisani, mara usiku umeenda sijui wapi, mara umeweka nini. Changamoto ikiingia tu kidogo umetoroka kanisani, umeenda sijui wapi, na hujui Mungu ako na mpango gani na maisha yako. Utasitasita na kuyumbayumba mpaka lini? Wewe ambaye unanisikiliza, mchague Mungu. Kama humtaki, chagua shetani akunyonge, baadaye akuchome. Wewe ambaye unanisikiliza, tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Wewe ambaye unanisikiliza, tangaza msimamo. Acha kukaa unayumbayumba, hauna msimamo. Tangaza msimamo. Chagua. Maneno ya kuja kanisani siku moja unakaa mpaka Disemba ndio urudi, ama unangoja Pasaka ndio unarudi. Acha, tangaza msimamo. Au maneno ya kuja kanisani Jumapili au tu mchana ndio watu wakuone, lakini usiku unaenda sijui wapi unafanya nini. Acha hiyo, tangaza msimamo, acha kuyumba yumba. Utayumba yumba mpaka lini? Basi Eliya aliwaambia lazima tutafanya jambo. Watoe sadaka, walitoa fahali wawili ya Eliya na yao, waitengeneze na waombe Mungu atume fire ika consume ile sadaka. Akasema ni sawa. Kawaambia nyinyi anzeni. Aliwapa nafasi ya kwanza, anzeni. Walijaribu, wakajaribu, lakini hawakupata majibu. Hawakupata nini? Majibu. Mpaka hata Eliya alianza kuwadhihaki akisema, ombeni kwa sauti kubwa zaidi, yeye ni Mungu ati. Huenda ikawa amezama katika mawazo yake, amekwenda haja au yumo safarini, labda amelala, mnapaswa kumwamsha. Manabii hao wakapiga kelele zaidi, wakajikatakata kwa visu na simi, kufuatana na desturi yao, hata wakabubujika damu. Wakaendelea kupiga makelele na kufanya kama wenda wazimu hadi alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, lakini hakuna aliyewajibu wala kuwajali. Hamuna jibu na hakuna na hamuna naye wajali mpaka alasiri, wakati wa kutoa dhabihu. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya akawaambia watu, sogeeni karibu nami. Wao wakamkaribia. Kisha Eliya akaijenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imebomolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na jukumu la kujenga madhabahu, kuiweka vizuri, kwa sababu watu wameichezea na kutaka kuleta sadaka za mzaha. Za kumjaribu Mwenyezi Mungu. Za kumjaribu nani? Mwenyezi Mungu. Madhabahu ya Mungu hayachezewi. Tuitengeneze vizuri. Unapotaka kuonyesha Mungu ajidhihirishe kwamba ni Mungu, watu wajue ni Mungu, lazima tusimame na sadaka zetu kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu ambayo tumeiweka vizuri. Umuhimu wa sadaka yako, umuhimu wa sadaka zetu tunazomtolea Mwenyezi Mungu. Eliya anapoomba Mungu atende, ajidhihirishe, aonyeshe kweli ni Mungu, aonyeshe kwamba yeye ndiye amemtuma.
Bado anakuja na nini? Na sadaka kwenye altari ya Mungu. Bado anakuja na sadaka kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Eliya alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akachimba na mtaro kuizunguka madhabahu hiyo, mtaro uwezao kuchukua kama debe 1.5 la nafaka. Kisha akapanga kuni, akamkata vipande vipande yule fahali, akaviweka juu ya kuni. Kisha akawaambia watu, kisha akaambia watu wajaze maji katika mitaro. Wajaze maji wapi? Mtaroni. Yaani kwamba unaposimama na sadaka yako, tunapoomba Mungu atende, Mungu hutenda hata kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida. Mungu hutenda kwenye saizi amewaambia waeke maji, wamwagie maji hiyo sadaka yake. Wakamwaga maji kwenye hiyo sadaka. Walimwaga maji mara tatu. Yaani kikawaida unapomwaga hivyo maji hata kuni hazitawaka. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuonyesha watu kwamba Mungu wangu anaenda kutenda hata kwenye haya mazingira ambayo mnaiona ni ngumu, kwa sababu ni yeye ameniita, ni yeye amenituma, ni yeye kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni yeye atafanya mambo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani yale mazingira ambayo tunafikiria kwamba haiwezekani ndio Mungu atatenda, kwa sababu anatusikia, kwa sababu ametuita. Mnamo alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, Nabii Eliya aliikaribia madhabahu. Alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, wakati wa kutoa sadaka. Kumbe pia hizi mambo zinaenda na wakati wake. Kuna wakati wa mambo fulani ambayo nitakana tutilie mkazo, na wakati wa kusali, kuna wakati wa kutoa sadaka, kuna wakati wa kutoa dhabihu umefika. Na alisali akisema, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tumsifu Yesu Kristo. Unapotaja Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, yani unajiconnect na Mungu ambaye alianza kutenda tangu mwanzo. Alianza kutenda na mababu zetu. Kwa hivyo unaomba kwamba naye pia aweze kutenda katika maisha yako, aweze kutenda na wewe ndani ya maisha yako. Amina, aweze kutenda na wewe ndani ya maisha yako. Tujifunze kutambua Mungu kwamba sio tu Mungu wa saizi, ni Mungu ambaye amekuwa kwenye historia, amekuwa kwenye utendaji mpaka wakati huu. Ndio yule Mungu unamuitisha. Ndio yule Mungu unamuitisha.
Ndio ile Mungu namuitisha. Kwa hivyo tunaomba, aliomba na akasema, waonyeshe watu leo hii kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli. Yaani tunaomba Mungu atakachoenda kutenda siku ya leo ni cha kuonyesha watu kwamba yeye ni Mungu wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Je, umewahi kuwa katika hali kama hii ambapo unaomba tu Mungu atende jambo ili watu wajue yeye ni Mungu? Pengine umekuwa na magonjwa, umekuwa ukitafuta mtoto, umekuwa ukitafuta kazi, umekuwa kwa hali fulani. Hiyo hali unaomba tu, yani Mungu mwenyewe aweze kujidhihirisha na kutenda jambo ili watu wajue kwamba yeye ni Mungu, ili watu wajue kwamba yeye ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani sala kama hii iliombwa na wale vijana pia, Meshach, Shadrach na Abednego, wakati walikuwa wamefungwa na wanataka kurushwa kwenye moto. Waliomba Mungu tenda, na alitenda. Walirushwa kwenye moto, lakini walipatikana wako ndani, wamefunguliwa, wanatembea na wanatembea na yule aliyefanana kama mwana wa Mungu ambaye alikuwa ni Mungu mwenyewe. Alijiunga nao katika changamoto yao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Waisraeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, walilia. Nadhani tena hiyo ndio ilikuwa ombi la Mungu, tenda. Itakuwaje nyuma adui, mbele bahari ya Shamu, itakuwaje? Mungu na akatengeneza njia katikati ya bahari. Mungu akatengeneza njia katikati ya nini? Ya bahari. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tunaomba tu miujiza kama hiyo ya kuonyesha watu mimi ni Mungu. Huyo ndio Mungu tunamtegemea, huyo ndio Mungu tumeweka imani yetu kwake. Mungu alitengenezea Waisraeli njia kwenye bahari mpaka maji ikawaogopa. Maji ikatii na kuenda kando. Waisraeli, taifa lake Mwenyezi Mungu, likapita katikati. Taifa lake Mwenyezi Mungu likapita katikati. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa hivyo tunajiunga na sala ya Eliya. Hata Danieli ilikuwa ni sala aliomba, Mungu waonyeshe simba wako mdhuru. Suzana ndio yule hakuuawa. Yaani Mungu wetu anajidhihirisha. Mungu wetu hujitokeza wakati tunafikiria kwamba tumefika mwisho, wakati tunafikiria kwamba itakuwaje, lakini tunaomba ile muujiza ambao utaonyesha watu kwamba Mungu ni Mungu na Mungu mwenyewe ndio anaenda kutenda. Walifikiria utapona, watashangaa umepona. Walifikiria njia zako hazitafunguka, upate visa, upate nini, watashangaa umevipata zote, uko nazo katika mikononi mwako. Favor itakulocate. Favor ya Mungu Favor ya Mungu itakulocate. Sasa hiyo ndio sala Eliya. Waonyesha watu leo hii kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli. Si nataka tu Mungu aonyeshe watu yeye ndio Mungu. Utakomesha mapepo, utanyamazisha magonjwa, utatufungulia njia, utatupa ushindi, utafanya muujiza wa kuonyesha watu kwamba wewe ndio Mungu wa Israeli. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe. Na pia utaonyesha, aonyesha Eliya kwamba waonyesha watu leo hii kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Kwamba yote ambayo nilikuwa nafanya ni wewe ulikuwa unaniamurisha nikafanya. Sio mtu mwingine, ni wewe uliyekuwa unaniamurisha nifanye na nikayafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wajue I am in communication with God. Sifanyi tu vitu hivi hivi. Ni Mungu ndio ananielekeza kafanya hivi na ninafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yeye ndiyo anayenielekeza cha kufanya na ninafanya. Kwa hivyo mambo yote ambayo nilikuwa nafanya, hata kwenye kufunga wingu, ni Mungu aliniamurisha. Watu wajue ni wewe uliye niamurisha. Kwa hivyo mimi ni mtumishi wako. Tunaomba Mungu pia atuheshimishe. Tunaomba Mungu atuheshimishe. Tunaomba Mungu atuheshimishe. Kwa hivyo usiogope, usiwe na uoga wowote. Mungu anaenda kutujibu na atakujibu na miracle. Na kila mtu ataona. Kila mtu ataona atakachofanya Mwenyezi Mungu. Kila mtu ataona muujiza anaoenda kutenda Mwenyezi Mungu. Muujiza wa siku ya leo ni ya kuonyesha watu sisi ni wakina nani, na pia kuonyesha watu kwamba kuna Mungu wa kuabudiwa, sio hizo vitu ambazo wanafuatafuata katika maisha yao. Majibu ambayo Mungu anaenda kutoa siku ya leo ni ya kuonyesha Mungu kweli ni Mungu. Mungu ni jibu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo, Mungu, tumeombea vitu vingi.
Tumekuwa tukiombea mambo mengi katika familia zetu. Tumekuwa tukipambana na nguvu nyingi. Watu walikuwa wanainua nguvu nyingi, walikuwa wameinua nguvu nyingi za kishetani, walikuwa wameziinua, lakini wakati kwamba Mungu ututetee na usimamishe muujiza mkubwa utakaoleta watu kwa imani, muujiza utakaoonyesha tofauti kati yetu na wao, muujiza utakaoonyesha tofauti kati yetu na wao, wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Eliya ameambia Mungu unijibu. Ninaambia Mungu anijibu. Na pia ambie Mungu akujibu. Sisi wote tunaambia Mungu, Mungu utujibu. Mungu atujibu na atujibu sisi wote. Atujibu ndio watu watajua yeye ni Mungu. Watajua yeye ni Mungu. Na kweli aliposali hivyo, mara Mwenyezi Mungu akashusha moto ukaiteketeza dhabihu hiyo ya kuteketezwa. Amen. Mungu alishusha nini? Moto ukaiteketeza ile dhabihu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuyakausha maji yote mtaroni. Mungu alijibu kwa ishara ya muujiza mkubwa sana. Naomba sala yako ijibiwe. Naomba maombi yako yajibiwe. Yajibiwe ndio watu wajue wewe ni mtu tofauti. Wewe uko na connection na Mwenyezi Mungu. Wewe unamtumikia Mungu aliye hai. Yalitendeka hivyo. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Yaani muujiza ambao Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Namna ambayo Mungu anaenda kujibu maombi yako itakuwa ni namna ya ukubwa sana.
ambayo itafanya watu wamtambue Mungu. Muujiza ambao Mungu anaenda kutenda Jumapili leo katika maisha yetu ni muujiza wa kurudisha watu kwake. Ni muujiza wa kufanya watu wajue kwamba kuna Mungu anayejibu maombi. Kuna Mungu anayetetea wanaomtegemea. Kuna Mungu anayebadilisha historia. Kuna Mungu anayebadilisha hata ripoti ya madaktari. Kuna Mungu anayefungua njia. Kuna Mungu anayetengeneza mambo, lainisha, tengeneza njia hata kwenye bahari. Anayetengeneza mifereji, anayetengeneza maji kwenye jangwa. Kwa hivyo watu watatambua kile ambacho Mungu anaenda kutendea watu, kitafanya watu watambue. Watakapokuona umeamuka hapo chini,
Lakini wangetolewa shule walimu form 1, tutakuwa na kazi. Au wakifanya form 4, tutakuwa na nafasi ya form 1. Sasa walimu walioko university. Tutakuwa na kazi pale mchana. Naona kwa shuleni ndio
watajua Mungu yuko. Naomba Mungu, kumbuka kila mtu anayesikiliza hili somo, mtendee tu miracle moja. Watu waache kumchekelea, waache kujilinganisha naye, wakae wakijua kwamba huyu mtu ni mtumishi wako wa kweli, na wewe ndio Mungu wa kuabudiwa, sio hizi miungu zao, sio hizi mavitu zao za kutoka wachawi, kwa watu wa giza, watu wa ushirikina. Hapana. Tunaomba Mungu atuweke vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu naamini anaenda kututetea na kupigania kila mmoja wetu. Hali yetu lazima itabadilika, haitakuwa the same, itabadilika. Ndipo Eliya akawaambia, wakamateni manabii wote wa Baali. Jamani, hawa watu sio watu wa kuwaachilia waendelee kutembea kati yetu. Wanatuharibia hewa safi yake Mwenyezi Mungu. Wanatuharibia hewa safi ya watu ya taifa lake Mwenyezi Mungu. Tunawakamata na msimuache hata mmoja wao atoroke. Tukiwacha watoroke, wataenda kukaa chini, wapange mikakati ingine. Hawa ni wakukamata, wa kuwakamata, kuwakamata wote Na kuwaua. Tunanyamazisha kazi za manabii wote wa Baali, nguvu zao, mbinu zao zote tunazikataa na kuzinyamazisha. Mungu anapojibu maombi yetu hatuwaachi, tunawaendea, tunawakamata wote kiroho. Tunaposali tunasambaratisha mipango zao zote, tunanyamazisha kazi zao zote. Hawatapata nguvu ya kuendelea kutesa watu wa Mungu, ya kuendelea kumislead watu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunawanyamazisha wakanyamaze na wanyamaze kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, Jumapili ya leo, tunaomba Mungu akajibu maombi yetu na ajibu na muujiza mkubwa wa kumtambulisha kwa ulimwengu na pia wa kututambulisha sisi pia, ili ulimwengu jue huyo ndio Mungu tunaye mtumikia, huyo ndio Mungu ambaye tumeweka imani yetu kwake. Naamini Mungu atatenda mambo makubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoenda kusali, eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Na pia hii ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa 4. Tunaambia Mungu ni asante. Tunapoenda kuanza mwezi wa 5, tunauweka pia katika mikono za Mungu. Mungu aendelee kutubariki na kutulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo, nakushukuru kwa taifa lako, nakushukuru kwamba umezungumza na sisi. Naomba na kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila mmoja anayesikiliza hili somo. Roho wako akatujaze, kutulinda na kutuongoza. Na pia Mungu, naomba neema kwamba ukajibu maombi. Tujibu, tumesimama mbele yako na nia nyingi, afya zetu, watoto wetu, kazi ya mikono yetu, kufunguliwa, mambo mengi ambayo tunaomba kutoka kwako, tunaomba Mungu kajibu. Mara nyingi watu wametuchekelea wakifikiria kwamba hautaenda kujibu. Naomba Mungu ukajibu. Ukajibu maombi yetu, ukajibu na muujiza mkubwa. Katendee kila mmoja wetu muujiza katika mikono yake. Muujiza wa uponyaji, muujiza wa ushindi, muujiza wa imefanyika na ifanyike in a big way. Itendeke kwa kiwango kikubwa sana, ili mambo makubwa ya Mungu yazidi tu kuonekana. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mahali ambapo kulikuwa kumefungwa, mahali ambapo watu walikuwa wanafikiria tutakwama, Mungu tupitishe hapo na kwa kishindo kikubwa sana. Mungu utende na utende kabisa katika maisha yetu. Tunanyamazisha kazi ya manabii wa Baali, kazi ya wachawi, kazi ya watu wa giza, watu ambao wanatumia nguvu za baharini. Tunanyamazisha ratiba zao zote katika jina takatifu lake Kristo. Hawatakuwa na mamlaka kwetu tena. Tupe hiyo neema ya kuendelea kutumikia. Mungu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, kutana na hizo familia zetu, tutetee Na tutetee kabisa katika maisha parokia zetu, tusonge mbele, tukuabudu wewe. Na pia Mungu, tunaendelea kuomba kwa ajili ya hali ya hewa wakati huu. Mvua inanyesha kwa wingi, imeleta uharibifu, imebomoa manyumba, mauaji, kifo imetendeka, vifo vimetendeka kutokana na mafuriko. Mungu, tupe mvua ya kiasi. Tunaomba mvua ya kiasi. Ulimwengu usije ukaangamia, usije ukaharibika, watu wako usije wakapoteza uhai kwa sababu ya mvua. Pia kila mmoja wetu ako na mahitaji yake, naomba Mungu uweze kujibu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria aendelee kutuombea. Tupokee baraka na muujiza kutoka kwa mikono za Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Tuendelee kujiandaa na kujiandikisha kwenye mkesha tutakuwa nao Subukia tarehe 25, 26 Mei, mwezi wa 5. Mungu atatenda. Kuja ukapokee na muujiza wako. Kuja ukafunguliwe na ukapata baraka kutoka kwa mikono za Mungu. Asanteni sana. Ni Father Aga, ninawatakieni Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.